Kipindi kirefu wananchi wa jimbo la Bumbwini wadi ya Fujoni walikuwa wanakabiliwa na ukosefu wa huduma ya maji safi na salama. Kwa sasa hali za wananchi hao zipo furahani baada ya diwani wa wadi ya Fujoni kuwatatulia kadhia hiyo. Akikabidhi kwa wananchi diwani wa wadi hiyo akikabidhi vifaa vya huduma ya maji safi, diwani wa wadi hiyo Mwajuma Yusuf Muhammad amesema lengo lao kwa wananchi hao ni kuwatatulia changamoto zilizokuwepo jimboni hapo, sambamba na kuwaomba wananchi hao kuweza kuvitunza ili viweze kudumu na vizazi vijavyo waweze kufaidika navyo.
Fujoni. Lengo langu au lengo letu sisi viongozi wa jimbo la Bumbwini tukishirikiana mbunge, mwakilishi pamoja na mimi na madiwani wenzangu. Lengo letu ni kwanza kuwatatulia wananchi wetu kero kubwa ya maji, kwa sababu tumehisi au tumeona katika mizunguko yetu wananchi wetu tatizo kubwa waliokuwa nalo ni sasa hivi ni kero la maji. Na tangu tumekaa sisi madarakani ni changamoto kubwa ambayo tuliokuwa tunayo ndani ya jimbo hili la Bumbwini ni maji. Ni nia tu nzuri tu tunayoifanya kwa wananchi wetu, kwa sababu mfuko wa mbunge, mfuko wa mwakilishi na mimi diwani wote tumeelekeza kunako maji, lakini bado stili shida ya maji bado ipo. Lakini ni nahisi kwa hivi tunavyokwenda basi shida itatatuka kidogo, hata kama tutakuwa hatutoweza kufikia 100%, lakini kwa sasa hivi kwa juhudi tulioifanya pamoja na viongozi wangu, mbunge pamoja na mwakilishi, basi 90% tumeimaliza. Mimi nawaambia tu wananchi, ikiwa ni mfuko wa kwangu mimi kwa kushirikiana mbunge pamoja na mwakilishi na madiwani wenzangu, basi vifaa hivi tunavyowapa wavitumie kwanza vinavyotakiwa na halafu wavitunze. Wakishavitumia ile miundombinu waitunze, kwa sababu ni matumizi ya sasa hivi pamoja ni matumizi ya baadaye, kwa sababu leo wanatumia wao, lakini kesho na kesho kutwa wanaweza kutumia kizazi cha kwao. Matumizi ya maji haishi daima mpaka kufa.
Aidha, ameiomba serikali kuu kuweza kuonea kwa jicho la tatu madiwani hao waweze kutekeleza kwa haraka majukumu yao, pamoja na kuitaka jamii kujitokeza kwa ajili ya kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi.
Maoni yangu kwa hasa baraza la mji pamoja na serikali kuu, sisi madiwani watuone kama wanavyoona waheshimiwa wawakilishi pamoja na wabunge, kwa sababu sisi mfuko wetu bado ni mdogo, kwa sababu haikidhi haja kuwapa mahitaji wananchi wetu, kwa sababu milioni 10 kwa sasa hivi kwa kuwakidhia haja ni pesa kidogo sana, kwa sababu ni hivi sasa hivi sikuweza kutumia shehia zote kwa sababu mahitaji yalikuwa makubwa na pesa ilikuwa kidogo, na pesa hizo nimetumia kwa shehia tatu tu, bado shehia mbili sijazimaliza, lakini naahidi na hizo shehia mbili nitafanyia kama nilivyofanyia wenzio. Vile nawaomba wananchi wangu, kwa sababu mwezi wa 8 tumekabiliwa na suala la sensa na makazi, na viongozi wetu wa juu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, wanasisitiza jambo hilo. Na mimi pamoja na mwakilishi na mbunge na madiwani wenzangu tunasisitiza wananchi wetu wa jimbo la Bumbwini wajitokeze itakapowadia wakati wa sensa, wasione shida, wasione tabu, watoto, watu wazima, hata kama pana walemavu, ili wahesabiwe, ili mipango ya serikali iweze kupangwa vizuri.
Nao wakazi wa wadi hiyo wamewashukuru viongozi wao kwa kuwa pamoja katika kutatua kadhia ndogo ndogo zilizokuwepo katika wadi hiyo na jimbo lote kwa ujumla.
Mheshimiwa diwani namshukuru kwa hii mipira aliyotuletea. Awali tulikuwa tunapata shida, kisima kipo lakini mipira ya maji hatuna. Ndio maana alipokuja tulimuomba tusaidie mipira hiyo ya maji pamoja na tenki, kwa sababu vitatusaidia katika usambazaji wa maji ili tuwapunguzie na wanawake zetu usumbufu wa kufata maji mbali.
Namwambia mheshimiwa diwani hivi atuzidishie, anapopata mfuko atuongezee na sisi bado. Bado tungali tunahitaji masuala ya maji, lakini sasa hivi tunamshukuru mheshimiwa diwani kwa kutuletea mipira hii na kutuletea paipu hizi ili kwa kutuondoshea upungufu hasa sie kina mama ndio watekaji wakubwa wa maji. Tunachota kwenye visima, tunakwenda kwa vichwa na tunakwenda sana kuteka maji. Sisi wanawake tunaumia sana. Kwa hiyo tunamshukuru mheshimiwa diwani kutuletea mipira hii, tutasambaza maji na tutapunguza matatizo ya maji.
Wadi tatu zimekabidhiwa vifaa hivyo ikiwemo wadi ya Fujoni, Mangapwani na Zingwezingwe, ambapo vifaa hivyo ni mipira roli 10, mashine ya kupandishia maji moja, tenki mbili pamoja na mifereji, na kuahidi kuendeleza katika wadi zilizobakia. Hamida Muhammad.